Angalia na mimi tena kitabu cha Luka sura ya 7. Usisahau Luka 7:25 ndilo andiko mama tunalotembea nalo siku 8. Na neno la Mungu linasoma hivi pale.
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Yesu anawauliza watu waliosogelea ibada yake, mlitoka mkaelekea nyikani, na mlipofika nyikani, kwani mlienda kuona nini?
Mtu aliyevikwa mavazi mororo?
Je, mlikwenda kumuona mtu aliyevikwa mavazi mororo?
Jueni watu wenye mavazi ya
Alafu Yesu anasema jueni basi watu hapa duniani wenye mavazi ya utukufu. Sasa utukufu ni kitu kisichoonekana. Anazungumzia kitu cha kiroho. Kama tunasikia sana anasema haleluya. Anasema watu wenye mavazi ya utukufu wao ndio wanaokula raha dunia.
wanao.
Nikakwambia kwa maneno mengine, Yesu anasema hivi, yeyote asiye na vazi la utukufu hana uwezo wa kula raha awapo duniani. Ikiwa unanisikiliza sema haleluya. Anasema ni watu wenye mavazi ya utukufu ndio wanaokula raha duniani. Maana yake yoyote ambaye hana vazi la utukufu hana uwezo wa kula raha duniani. Alafu nikakwambia Nabii Isaya alimtabiri Yohana, alisema huyu ndiye atatangulia mbele ya Yesu. Alafu akasema atakuwa na vazi la singa. Na akasema nabii, kwa sababu huyu mtu hana vazi la utukufu, akasema sauti yake itasikika kutoka porini, sio mjini. Mnanielewa? Sema haleluya. Akasema chakula chake kitakuwa nzige, hata kula vyakula vizuri mnavyovifahamu nyinyi, lakini chanzo vazi, atakula nzige na asali, maisha yake yatakuwa nyikani. Nikakwambia ninafundisha kwa siku 8 ujumbe wenye kichwa vazi ulilovalishwa ndilo linaloamua maisha yako yatakuwaje hapa duniani. Utacheka, utakula raha duniani, utakubalika, una uwezo wa kufanya mambo makubwa duniani. Nimekwambia pamoja na mambo mengine yote ambayo watumishi wa Mungu wanakufundisha, usisahau na hili pia, vazi ulilovishwa ndilo linaloamua. Alafu nikakwambia tunapozungumzia mavazi katika shule ya siku 8 hizi, elewa ninazungumza kwa habari ya mavazi ya rohoni na mavazi ya mwilini. Na leo utaona ninapogusa vazi la mwilini, lakini uelewe vazi ulilovishwa ndio linaloamua. Na ninaposema mavazi, uelewe kama ambavyo tunavaa mavazi kwa namna ya mwilini, na mavazi tunayovaa mwilini yanaamua pia. Usisahau, mtu anaweza akawa na drive Scania some trailer, alafu akakutana na dada hajafikisha hata miaka 25, lakini amevaa vazi la askari polisi wa barabarani. Kama unanielewa sema haleluya. Akiinua mkono wake juu, haijalishi ukubwa wa gari unayoendesha, utaweka tu gari pembeni. Kilichokusimamisha sio yule binti aliye chini ya miaka 25. Kilichokusimamisha ni vazi alilovaa. Kama unanielewa sema haleluya. Lakini wewe una miaka 45 na wewe nenda kasimame barabarani na kitenge chako, alafu na wewe inua mkono, gari haitasimama, kwa kuwa vazi ulilonalo ndilo linaloamua. Kama unanielewa sema haleluya. Sasa uelewa katika roho pia kuna watu wana mavazi yenye mamlaka, wakiinua mikono juu mapepo yananyamaza. Kama unanielewa sema haleluya.
Siku moja nilikuwa natoka mahali fulani pale Mbeya. Sasa pale Mbeya kuna mahali wanaita Mafiat, pana mataa, kwa sababu ajali zilikuwa zinakuwa nyingi sana. Ni kama njia panda hivi, crossway. Kwa serikali ya mkoa ikaweka mataa, na lazima uheshimu sana ukifika pale. Nadhani ndio mataa ya pekee kule Mbeya mpaka sasa. Lazima uheshimu sana ukifika pale. Sasa siku moja ninapokuja, nimetoka upande fulani, na taa iliyowaka ni taa iliyotukataza kupita, na eneo lile utawakuta askari wa barabarani kama 6 mpaka 8. Yeyote unayevunja sheria, yani hujaheshimu taa, watashughulika na wewe kwa kiwango utajua jamhuri ipo. Na tukiwa tumesimama mahali pale tunasubiri mataa ya wake turuhusu tupite, mara ghafla nikaona wale askari wa barabarani wanahangaika hangaika pale mbele, wanahangaika kuweka vitu sawa. Alafu nikasikiliza vizuri, nikasikia kuna king'ora kinapiga nyuma yetu, kinakuja king'ora, zinakuja gari tatu. Sasa kwenye zile gari tatu zinazokuja, gari mojawapo iliyotangulia mbele amekaa mtu amevaa mavazi ya kijeshi, alafu mabega yamechafuka, hujawahi kuona. Unisikiliza, alipofika pale yeye taa haikufanya kazi, polisi 8 wako pale hawakufanya kazi, njia ilifunguka, huyu mtu akapita kwa haraka, kwa sababu mavazi yanaamua. Kama unanielewa sema haleluya. Mwambie jirani yako, wewe mavazi gani unayo katika roho? Sasa shida mwilini huna na rohoni huna. Sikiliza, alafu nilichokiona siku ile wakati wamefungua njia wale askari, yule mtu mkubwa kwenye nchi, mwanajeshi mkubwa, anapita na gari zake na askari wanapiga saluti. Taa nyekundu imewaka ila haifanyi kazi, kwa sababu mavazi haya hayazuiliwi na taa. Kama unanielewa sema haleluya. Alafu akatokea watu wajanja wakaunga nyuma zile gari tatu na wao wakapita. Kama unanielewa sema haleluya. Lakini anayewavusha ni yule yenye mavazi. Nilikufundisha juzi, usiwaache watu wenye vazi ili na wewe uone unavuka. Soma tena kitabu cha Luka 7:25. Bado kuna mtu, mimi nakufundisha ujumbe unasema mavazi uliovishwa ndio yanayoamua. Soma. Mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo.
Jueni watu wenye mavazi ya utukufu.
Yeyote ambaye ana vazi lake la utukufu katika roho, huyu anakula raha duniani. Kwa moja ya kitu kinaamua utakula raha duniani ama la, umevishwa vazi gani? Ikiwa unanielewa sema haleluya. Na nimekwambia haya mavazi ni rohoni na mwilini. Nimekufundisha kwa habari ya mavazi 7 unaotakiwa kuyavua na mavazi 7 unaotakiwa kuyavaa. Sitaki kurudia, haukuwepo kasikilize YouTube kule. Leo tusogee kipengele kingine kinachosema hivi: nguvu ya kuingiziwa itendayo kazi ndani ya mavazi. Nguvu ya muingizio inayotenda kazi ndani ya mavazi. Yaani maana yake ni hivi, ni lazima uelewe haya mavazi ninayokufundisha, ambayo ninasema ndiyo yanayoamua utaishi maisha gani uwapo duniani. Elewa, mavazi yana nguvu ya kumfanya mtu aingiziwe kitu fulani. Hivyo elewa, waovu wanaijua hii shule, wakitaka wakuingizia umaskini kwa namna za kiroho, kuna vazi watakuvalisha, na wakikuvika lile vazi, roho ya umaskini itaingia ndani yako. Lakini nataka uelewe ninachokufundisha leo, sizungumzi peke yake mavazi ya rohoni, ninazungumzia mavazi ya mwilini pia. Na ninataka uondoke hapa una adabu kuliko ulivyokuwa kwanza. Hauna kibali wewe cha kuvaa vazi la mtu yoyote. Ukitaka kumalizika kwenye maisha yako, vaa vazi la mtu yoyote. Kwa kuwa kibibilia nitakuonyesha leo, watu wanaingiziwa vitu kwa njia ya mavazi. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Na wengi hawajajua hiyo. Mtoto anarudi nyumbani, ametoka shuleni, amevaa sweta sio la kwake.
Alafu watu wanaona ni kawaida. Sasa nisikilize leo pole pole, uone hata wewe uliharibu destiny yako wapi. Vazi lolote analolivaa mtu lina nguvu ya kumuingizia kitu. Na ndio maana kuanzia leo unapoenda kununua nguo uiombee kabla hujaivaa. Maana sasa hivi kuna mifumo, unaenda kununua suti yako unaambiwa jaribisha tu hilo koti. Ukijaribisha alikutosha unaliacha, unajaribisha lingine mpaka upate linalokutosha. Sasa wewe hauwezi kujua wangapi walijaribisha, na yule aliyejaribisha uelewe ameacha roho fulani pale. Wewe unapovaa hata kama ni dakika moja, uelewe unaingiziwa kitu. Twende pole pole, utanielewa tu. Nikianza kukuonyesha maandiko utaelewa. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Ukiwa mzazi na Mungu amekujalia uzao, una watoto zaidi ya mmoja, labda wote ni wa jinsia moja, ujihadhari sana watoto wako mmoja anavaa nguo ya mwingine. Usiseme si ya kaka yako, usiseme si ya dada yako. Na ukitaka wavaliane nguo uombe. Nje ya hapo unahamisha vitu. Mimi najua leo tutakamatana hapa. Ndio maana nilitaka uwai ili usipoelewa mpaka na robo uwe ulielewa. Maana najua makosa mliyofanya. Mmefanya makosa na mmeua destiny za watoto wenu. Watoto wafanani. Mzee Yakobo anawaita watoto wake, anamwambia Rubeni ana baraka gani, anamwambia Lawi ana baraka gani, anamwambia Simeon, anamwambia Gadi wewe utafanya kazi ikulu, anamwambia Yuda wewe utakuwa mfalme. Kila mtoto ana kitu chake. Na uelewe vile maisha ya mtu yalivyo ni matokeo ya roho. Kama unanielewa sema haleluya. Sasa wewe unapochukua nguo ya mtoto huyu ambao mtoto huyu kaishaivaa sana, alafu unamvika mtoto wako mwingine na una haya maarifa, hujaomba, uwe unajua unahamisha vitu. Unahamisha vitu. Tutaprove kibiblia, wala usiwe na shida. Tutaprove kibiblia. Unahamisha vitu, lakini kinachoniuma mimi zaidi, angalia watu walivyojenga tabia za ovyo, kuazimana mavazi. Na yoyote unayemwazima vazi, uelewe unapolivaa lile vazi lake, roho zote zinazotenda kazi kwenye maisha yake zinaingia ndani yako. Sasa uwe makini sana na hivi vitu. Ninyi watu kama mnanisikiliza sema haleluya. Mimi najua mmefanya haya makosa na wengi mlishaua destiny zenu mkiwa shule. Mlichelewa kuwa na ufahamu. Kwa mmetumia tumia mavazi ya watu hivi na hujajua ulichokuwa unakipokea. Twende tupite kwenye maandiko sasa. Ninafundisha nini jioni ya leo? Mavazi uliovishwa yameamua maisha yako yamekuwaje. Kipengele cha leo, nguvu ya muingizio itendayo kazi ndani ya mavazi. Na nitakuonyesha vitu ambavyo vinahamishwa kwa mavazi. Yaani wewe uelewe tu utahamisha vitu kwa kutumia mavazi, lakini pia uelewe mema yote unayotembea nayo, uweza unaotembea nao. Usiwe mwepesi kumpa mtu mavazi yako. Na siku zote mavazi yako ukiamua kumbariki mtu na ni mavazi ambayo umeshawahi kuyavaa, uyaombee kwanza. Kama tuko pamoja sema haleluya. Umpe yale mavazi yakiwa mavazi peke yake, yasiende na neema yoyote unayotembea nayo wewe. Lakini kama kuna mtu unataka umkabidhi neema ulionayo wewe, mpe kama lilivyo lile vazi. Mwambie Mungu nimekubali aende nalo na hii neema ikatembee kwake. Punga mkono wako juu kama tunasikiliza. Na ndio maana leo kabla hujatoka chini ya hii madhabahu, roho yoyote uliyoipokea kupitia vazi la yoyote itakuacha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Itakuacha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Itakuacha kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe makini kweli kweli. Hebu tuende mara moja. Wafalme wa Pili sura yake ni ya pili. Ikiwa kuna mtu ananielewa, punga mkono wako juu nikuone. Leo ninafundisha nguvu ya mwingizio. Uwe makini sana. Ninyi watu kama mnanisikiza sema haleluya. Chochote cha kuvaa. Mimi situmii ndala ya hoteli yoyote ninayokwenda. Manake ndala ni kuvaa, ni vazi.
Nikishaingia pale kama nimejisahau lazima nimtume mtu akanunue ndala mpya, alafu naipiga upako kwanza. Sijui kuna mtu aliijaribisha hii, alafu ndio navaa. Lakini mimi sasa nikaingia kwenye hoteli, wameshaingia watu 1000. Simama juu mwambie ndani yako, Simama juu, nenda kwa watu 7 akamwambia tutaona leo, tutaona. Nenda kwa watu 7 mwambie leo tutaona. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Sasa angalia kitabu cha Wafalme wa Pili. Ninafundisha nguvu ya mwingizio itendayo kazi ndani ya vazi. Sasa hapa mimi nazungumzia vazi la rohoni, nazungumzia vazi la mwilini. Na uwe makini na watoto wako, uwe makini na familia yako, wafundishe hivi vitu ili wasivurugike, baraka zao zisihame, wasiazimishe mavazi yao, na wao wasivae vazi la mtu mwingine, wasije wakapokea vitu vya ovyo. Mtoto anarudi nyumbani hukumlea hivyo, wewe hujui kinachombadilisha. Lakini wao shuleni, chuoni, kumwambia haraka haraka nipe koti bwana, baridi, nakimbia mahali, jambo la kawaida, lakini hawajui hizi siri. Na Mungu anasema watu wake wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wamevaa nguo za mitumba, hawakuziombea, akili zimegeuka, kila mtu anataka kuishi maisha ya kizunguzungu. Vitu vya ovyo vinaingia Afrika na hawajui watu vinaingia. Angalia Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 15. Twende tukaone kitu.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Hata ikawa Elisha na Eliya walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote unalotaka afu utatendewa kabla sijaondolewa kwako.
Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakao nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako.
Sikiliza, Elisha akasema, ninaomba sehemu maradufu ya roho inayotenda kazi kwenye maisha yako. Kama unanielewa sema haleluya. Maana Elisha anamwangalia Eliya, anamwona Eliya anavyofanya huduma yake, na Elisha anajua lolote ambalo mtu analifanya duniani, unisikilize vizuri, lolote unalolitenda duniani, lolote linalokutokea duniani linasababishwa na roho fulani. Hivyo kama ni la baraka, ujue kuna roho kutoka ufalme wa Mungu ndio inayokutia nguvu, inayokuwezesha, na ndio maana unaweza ukayafanya unayoyafanya. Na ikiwa ni mambo ya ovyo, unashindwa kufanikiwa, unashindwa kukubalika, uelewe kilichotanda kwenye maisha yako, kuna roho fulani kutoka ufalme wa giza. Hivyo Elisha anamwangalia Eliya, anaona Eliya anavyochapa kazi, anaona huduma ya Eliya inavyokwenda, na Elisha anajua ulimwengu wa rohoni ndio unaoendesha ulimwengu wa mwilini. Lolote mtu anafanya, kuna roho inamsaidia. Usisahau, lolote mtu anafanya kuna spirit nyuma yake, kwa sababu kuna falme mbili zinazoendesha dunia, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza, ufalme wa shetani. Na hizi falme zote mbili zinatumia roho kudrive dunia, zinatumia roho kuwaendesha watu duniani. Sasa ikiwa wewe na Mungu tunategemea kuna roho njema kutoka kwa Bwana, hii ndio inayokufanya unaweza kuyafanya yote unayoyafanya, inayokuwezesha kutenda namna hiyo, iniwezeshe na mimi. Kama unanielewa sema haleluya. Hebu inua sauti sema roho. Endelea kusoma. Alipoomba hiyo roho alipewaje roho?
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la ukuniona hulipata.
Umeomba neno gumu, ukiniona ninavyoondolewa kwako utalipata, la ukuona hautapata.
Ikawa walipokuwa wakiendelea na kuongea, tazama kukatokea gari la moto, farasi wa moto, likawatenga wale wawili.
Walipokuwa wakiendelea mbele wakiongea, kukatokea gari la moto, farasi wa moto, likawatenga wale wawili.
Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Na Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa.
Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa.
Akashika mavazi yake mwenyewe,
Akashika mavazi yake mwenyewe Elisha, akararua vipande viwili,
akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya.
akaliokota vazi la Eliya. Kama unanielewa sema haleluya. Maana Eliya alipokuwa anaondoka na akakumbuka mtoto wake wa kiroho ameomba spirit inayomsaidia yeye. Eliya alipokuwa anaondoka, ili Elisha aipate roho inayotenda kazi kwenye maisha ya Eliya, Eliya alimpa Elisha vazi alilokuwa analivaa siku zote.
Mkono kama kuna mtu ananielewa. Elia alimpa Elisha vazi lake. Ndio Biblia inasema Elisha akayatupa mavazi yake, akatinga vazi la Elia. Kama unanielewa sema haleluya. Akaisogelea Yordani akiwa amevaa vazi la Elia, akalivua lile vazi, akayapiga maji ya Yordani, akaacha njia, akavuka. Alipovuka, wana wa manabii waliokuwa wanatazama walisema hivi, soma.
Na hao wana manabii waliokuwapo Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Walipomuona amevaa vazi la Elia na sasa anafanya mambo kama Elia anavyofanya, wakasema roho iliyokuwa inatenda kazi kwenye maisha ya Elia sasa, kwa sababu huyu mtoto amevaa vazi la Elia, ile roho inatenda kazi ndani yake. Maana yake ni nini? Mwanao akivaa vazi la mtoto mwenye roho ya uzinzi anakuwa mzinzi, akivaa vazi la mtoto aliye na roho ya umaskini anakuwa maskini. Wewe ulivaa vazi la nani na alikuwa na roho ipi? Uelewe ile roho imekudandi na inakuendesha leo. Ninanena kama nabii wa maisha yako, hiyo roho ikiwacha kwa jina la Yesu aliye hai, kuacha kwa jina la Yesu aliye hai. Simama juu, sema leo, bado hujaomba leo, roho yoyote kutoka ufalme wa giza niliyoipokea kwa njia ya mavazi ninaing'oa leo.
Leo, leo roho yoyote kutoka ufalme wa iliyoipokea kwa njia ya mavazi ng'oa leo, ng'oka,
Ng'oka, omba, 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 ng'oa hiyo roho, ng'oa, ng'oa.
toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, ng'oka kwa jina la Yesu, roho yoyote.
Jesus, kache taratibu hapo mwa. Ikiwa kuna mtu anaelewa aseme haleluya. Sikusikii Bwana, inua sauti yako sema haleluya. Elisha anaomba spirit. Na nimekwambia kwa sababu Elisha anajua lolote analolitenda mtu analitenda kwa msaada wa roho fulani, roho kutoka ufalme fulani. Elisha anamwambia Elia, ninaomba roho inayotenda kazi kwenye utumishi wako, ile roho itende kazi kwangu. Aliipelekaje Elia roho inayomsaidia kwenye huduma? Aliipeleka kwa kumpa Elisha nguo zake. Kama unaelewa sema haleluya. Sasa niambie, wewe umevaa nguo za watu wangapi? Angalia usivyo makini. Nguo unazonunua wewe zimejaribiwa na watu, na yule aliyejaribu aliacha spirit pale. Wewe ulipoenda kuinunua umeona imekukaa vizuri, umeenda nayo. Na ndio maana vita haishi kwenye maisha yako. Umebeba mi spirit. Leo nguo zako zote ulizovaa na ulizoacha nyumbani nimezikomboa kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen.
Zinakombolewa kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen.
Zinakombolewa kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen.
Zinakombolewa kwa damu.
Amen.
Ninaomba roho. Alipewaje roho? Vazi. Maana yake ni kwamba vazi la yoyote, dada yako, kaka yako, unalolivaa unapokea ile spirit. Nilikutana na familia moja wanakufa kisukari. Sasa hivi hawafi tena kwa sababu nilishaomba nao. Maana nilipokuwa naomba na ile familia, kwa nini wanakufa kisukari tu? Mungu akanionyesha hivi, hawa wakishafiwa na ndugu yoyote huwa wanagawana mavazi, na wakigawana mavazi wapo wanaovaa, wanavaa bila kuyakomboa. Wakishavaa, huyu aliondoka na kisukari. Roho haikubaliki kuzikwa. Kama unanielewa sema haleluya. Kwa ile spirit inakaa kwenye yale mavazi. Kwa nini wanagawana? Ni nguo ya dada, ni nguo ya dada. Alikuwa mnene, ngoja nikaipunguze kidogo. Akishaivaa anapokea spirit. Kama unanielewa sema haleluya. Mwingine anadondoka. Na utaelewa kwa nini Afrika inaamini sana katika kugawana mavazi, ni ili kuhamisha spirit. Babu akifa anaacha watoto wake vazi, akifa baba anaacha mavazi, alafu unaambiwa lazima uwe nalo. Kwa wewe kama hutaki kutoka nalo, unasema leo kuna baridi sana, hata kama ili vazi wasiende nalo kwenye biashara wala kazini, ngoja nivae tu linisaidie baridi. Lakini angalia watu wanavyofanana fanana, ni kwa sababu ya mavazi. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai, Vazi lolote lililowahi kuvaa wakati wowote, lililoingiza kwenye maisha yako roho yoyote, leo roho hiyo inang'olewa.
Vazi lolote nililowahi kuvaa wakati wowote, nililoingiza kwenye maisha yangu, roho yoyote, leo roho hiyo inang'olewa.
Ng'oka, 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 omba, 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 ng'oa hizo roho.
Ng'oka, toka leo kwa jina la Yesu. Vazi lolote nililowahi kuvaa kutoka kwa yeyote na limeingiza.
Kaa chini taratibu, hapana mapana, ikiwa unapona. Na Mungu wangu akusaidie sana jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Vazi ni kitu hatari kuliko watu wanavyoweza kufikiri. Lakini angalia watu walivyochiachia. Wanakuja watu nyumbani kwako, wanakuja wadada wa kazi, unawapa nguo zako, unampa nguo yako dada wa kazi. Ninakuhakikishia baada ya wiki mbili, baada ya miezi mitatu, anapendwa na mume wako kama mume alivyokupenda wewe. Mimi nilijua leo tutanuniana tu. Wewe unampaje dada wa kazi vazi lako mama? Kamnunulie. Mavazi yako yana spirit yako. Mavazi yako yana hali fulani iliyosababisha mume wako akupende. Sasa anapovaa yule dada, wewe utaona taratibu mume wako anaanza kuinua interest na yule dada. Watu wanajiulizaga wanasema, ameanzaje mahusiano na huyu dada? Dada hata hajasoma, dada mchafu mchafu. Issue sio uchafu, vazi alilovishwa limeamua. Piga ndani yako mwambie usimnunie mtumishi. Kamnunulie, au kama unampa mavazi yako yaombe. Ng'oa kila hali iliyo pale inayokuhusu wewe. Lakini usisubutu. Usisubutu. Kama unanielewa sema haleluya. Mkija si watoto wa baba mdogo, si unawapa hapa mavazi yako, alafu utaona mume wako anaanza kupata shida hivi. Uelewe vazi, vitu alivyovipenda kwako katika roho anaanza kuyumba, kwa kuwa sasa vinapatikana kwa huyu pia. Nilikuwa miaka 9 imepita kama sio 7, ikatokea binti chuo kimoja kikubwa nchi, nisikitaje, lakini yule binti ana rafiki yake sana. Walipofika mwaka wa pili hivi nafikiri, wakiwa kwenye matembezi yao mjini, wakakutana na kijana mmoja safi sana, kijana mzuri wa Mungu kabisa. Kajitahidi maisha huyu kijana, akampenda binti mmoja wapo pale. Wakaanzisha urafiki na wakawa serious ya kwamba wataenda kuoana kwa muda waliopanga wenyewe. Sasa unisikilize kilichotokea. Huyu brother kila weekend alikuwa anamchukua huyu mchumba wake, anamchukua na rafiki, maana ni marafiki sana wale wadada, lazima atoke nao wakale chakula, awaache waendelee na masomo. Sasa huyu dada mwingine, kwa sababu anaona kijana alivyofanikiwa, na nilikufundisha jana kama sio juzi, usiwaamini watu, akaanza kuona kwa nini hii nafasi ya kumpata huyu kijana isiwe ya kwake. Na tulikuja kugundua baadaye alienda kwa mganga wa kienyeji ili ahamishe huyu kijana ampende yeye. Alichoambiwa na mganga, maana tulishughulika nao mpaka tukakaa nao tukaelewa kilichotokea. Mganga alimwambia hivi, siku ya kwanza mlipokuwa na rafiki yako, alafu kijana akawaona kwa mara ya kwanza, na mkiwa wawili alimchagua mwenzako, si wewe. Unakumbuka vazi alilovaa? Binti akamwambia nakumbuka vazi alilovaa. Akamwambia sasa sikiliza, siku yoyote atakaowaita kijana mkale chakula, umuombe rafiki yako akuwazime lile vazi. Wewe vaa tu lile vazi, alafu naenda mkale. Ukifanikiwa hapo kila kitu kimeisha. Na ikatokea siku akamwambia rafiki yake, naomba nivae vazi hili. Na rafiki yake kwa sababu anampenda mwenzie akampa vazi, wakatoka na yule kijana. Kuanzia jioni ile, yule kijana taratibu akaanza kuhamisha mawazo kutoka kwa huyu binti, na alishamtolea mpaka posa. Sasa mawazo yanaenda kwa binti wa pili. Ilitokea vurugu hujawahi kuona. Wazazi wa kijana wanamkemea kijana wao, utamuua binti wa watu, unafanyaje wewe? Kijana haelewi.
Nini kimesababisha uhamisho? Vazi. Ninanena leo kwa jina la Yesu aliye hai, yeyote aliyewahi kuvaa vazi lako na ameondoka na neema uliyokuwa unatembea nayo, ananyang'anywa kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu anapofika majira ya kugraduate, kuna vyuo vinalazimisha majoho. Kama unanielewa sema haleluya. Sasa vijana walio hapa, utakapolishika lile joho uliombee kwanza, sababu wengi walishalivaa. Hesabu 20. Leo mnasema ndio hivyo, ndio hivyo. Hesabu 20 sura yake, Hesabu 20 mstari wa 22 mpaka 28.
Kisha wakasafiri kutoka Kadeshi, wana wa Israeli mkutano mzima,
Kisha wakasafiri kutoka Kadeshi, wana wa Israeli na mkutano mzima wakafika mlima wa Hori.
wakafika mlima Hori. Bwana akanena na Musa na Haruni katika mlima Hori, karibu na mpaka wa nchi ya Edomu.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika mlima wa Hori, karibu na mpaka wa nchi ya Edomu.
Akawaambia, Haruni atakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa kuwa hataingia katika nchi niliyowapia wana wa Israeli,
Akawaambia, Haruni atakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa kuwa hataingia katika nchi niliyowapa wana wa Israeli, kwa sababu mliasi kinyume cha neno langu hapo penye maji ya Meriba.
kwa sababu mliasi kinyume hapo penye maji ya Meriba. Uwatwae Haruni na mwanawe
Sasa sikiliza maelekezo anayopewa Musa. Watwae Haruni ambaye anaenda kufa, watwae Haruni na mwanae Eleazari,
na mwanawe uwalete juu ya mlima Hori.
walete juu ya mlima Hori.
Umvue Haruni mavazi yake.
Sikiliza, lazima Israeli wabaki na kuhani. Tunampataje kuhani? Roho ya kikuhani, uwezo wa kuwa kuhani upo kwenye vazi la Haruni nililosema umshonee pale kwanza. Kama unanielewa sema haleluya. Njoo na mtoto wake Eleazari, alafu kisha kuja naye wewe mfue Haruni vazi la kikuhani. Ukishamfua Haruni vazi la kikuhani, roho ya ukuhani itamtoka, kwa kuwa roho hiyo inakaa kwenye hilo vazi. Ukishamvua mvalishe Eleazari mtoto wake. Ukishamvalisha lile vazi, roho ya kikuhani inamdandi Eleazari. Alafu Haruni atakufa pale pale. Alafu Eleazari ukirudi naye kwa wana wa Israeli, watu watakubali ni kuhani. Kuna mtu haelewi kitu nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata Kiando akiamua shemasi awe kuhani, mvalishe shemasi wako mavazi yako, heshima ulionayo, anaanza kutembea naye. Kama unanielewa sema haleluya. Sijakuelewa sema haleluya. Anasema mchukue Haruni aliasi, hata ingia kwenye nchi nimewapa wana wa Israeli, anakufa. Lakini Israeli lazima wawe na kuhani katikati yao. Tunampataje kuhani? Nilipokuambia kwenye kitabu cha Kutoka, atengeneze vazi la kuhani alafu mvike Haruni, kwa kuwa nimemchagua kuwa kuhani. Ile roho ya kikuhani ipo kwenye vazi analovaa Haruni. Sasa wewe mchukue, njoo naye juu ya mlima wa Hori. Ukishafika naye na mwanaye Eleazari, mvue Haruni ile vazi lake, alafu mara moja mvike Eleazari. Ukishamvika Eleazari, roho ya ukuhani inamwacha Haruni, inakaa juu ya Eleazari. Nenda na Eleazari katikati ya kusanyiko la Israeli. Hamna atakayemkataa Eleazari, kwa sababu roho ya kikuhani imeenda naye. Imeenda naye kwa njia gani? Njia ya mavazi. Wewe umevaa vazi la nani? Alikuwa na roho ipi? Na ulipovaa vazi lake, leo unalia kama anavyolia, leo unateseka kama anavyoteseka, unachelewa kama alivyochelewa. Ninanena kama nabii wa maisha yako, roho yoyote iliyoingia ndani yako kwa njia ya vazi la mtu yule ikutoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kutoka jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ikutoke jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wewe hujazaa mapoza, kwa nini ghafla mwanao haeleweki shuleni? Na wewe unajua uwezo wa mwanao, alivaa vazi kule shuleni. Popote alipo mtoto wako, Mungu wangu yuko mahali pale. Ninanena kama nabii wa maisha yako, vazi na zile roho zidondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Dondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Dondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ina mkono, sema leo, bado shamba leo, roho yoyote inayomwendesha mwanangu kwa njia ya vazi, vazi alilovaa la mtu mwingine, roho ile leo, roho ile leo inaharibiwa kwa moto, Omba, omba, ombea watoto wako, omba.
Leo, leo, roho yoyote inayomwendesha mwanangu kwa njia ya vazi, vazi alovaa la mtu mwingine, roho ile leo, roho ile leo inaharibiwa kwa moto. Rababa sheketereke pesa randazakata kwa jina la Yesu. Leo ninafungua maisha ya watoto wangu. Robo shakata rababa rababa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Jesus.
Rabasakata.
Kachitati mwapani mapani. Miaka ya nyuma kidogo, watu wazima kama mimi, watu wazima kidogo kama mimi watakumbuka. Miaka ya nyuma ulikuwa ukioa, mashela yalikuwa yanaazimishwa. Kama unanielewa sema haleluya. Yaani zilikuwa po ofisi zinaazimisha shela. Hata leo. Sasa hapa kama kuna waazimisha mashela, waniite nikomboe mashela. Sasa dada mmoja anavaa lile shela, anafunga ndoa yake Jumamosi, Jumatatu amerudisha shela la watu, Jumamosi ijayo dada mwingine anavaa shela. Watu wakapokea roho za utasa, watu wakapokea roho za uzinzi, watu wakapokea kushindwa kwenye ndoa, ndoa zikaonekana ngumu hujawahi kuona. Kama unanielewa sema haleluya. Maana watu hawana maarifa, waliwavalisha wake zao. Mwanaume umenunua suti mpya, umeitoa kwenye manailo, ni mke wako, ulimvalisha shela. Shela ambalo limevaliwa na watu hujawahi kuona, lina spirits za kutosha. Na ukukomboa ukamvika. Ulipoenda naye ndani haeleweki. Sio yule aliyekuwa mchumba wako. Kama unanielewa sema amina. Za wengine tulikuwa na maarifa ya tangu zamani. Hata mke wangu mimi niliazima shela. Nilipoazima shela alipovaa kila nikimwangalia nasema hii inakuwaje hii? Kama unanielewa sema haleluya. Na yeye niliazima shela, lakini alipovaa tu siku ile ninapomwangalia naona tumevamiwa. Wakati watu wanaendelea kula viazi, mimi nakemea maroho kwa mke wangu. Tulipovua lile shela nikang'oa yale mashetani kwa mke wangu, yalipitia shela. Ninakukomboa leo kwa jina la Yesu. Popote alipo dada yako ninamkomboa kwa jina la Yesu. Alipo binti yako namkomboa kwa jina la Yesu. Roho yoyote aliyopokea imtoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Imwache kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Imwache kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nenda kwa watu saba, piga bega lake, mwambie uelewi nini, uelewi nini. Piga bega lake. Mvue vazi Haruni, mvalishe Eleazari. Roho za kikuhani zilizotenda kazi kwa Haruni zitatenda kwa Eleazari. Elisha, unataka roho zilizotenda kwangu Elia, chukua vazi. Maana yake na shela likiazimishwa, binti ukiwa unaolewa uombe. Unanielewa? Sema haleluya. Kwenye sendofu wako anayeazima shela si bwana wako mtarajiwa, anakuja na kibegi kina shela. Akishakuja na kibegi kina shela, uwe na timu ya maombi. Mkishakabidhiwa shela, mwambie mama na mashangazi, prayer, prayer, prayer. Kwa sababu mafundisho ninayokufundisha mimi na wewe tunakubaliana, roho hali fulani ipo kwenye mavazi. Kama unanielewa sema haleluya. Nguvu fulani anayotembea nayo mtu, uweza fulani, nguvu ya kuponya aliyokuwa anatembea nayo Yesu ilikuwa kwenye mavazi yake. Hivyo Yesu anapoomba watu wanapona, ile nguvu ilikuwa kwenye mavazi. Na ndio maana dada mwenye kutokwa damu miaka 12 alisema, sihitaji mkono wako, mimi nina ufunuo. Roho ya uponyaji ulionayo ipo kwenye mavazi yako. Mimi nikija nashika vazi, alafu roho ya uponyaji itaingia ndani yako. Na Yesu akasema, nani amegusa vazi? Alafu kahamisha uzima. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Sijakusikia, sema haleluya. Angalia Ezekieli 44. Ezekieli 44:15 mpaka 19.
Lakini makuhani Walawi wana wa Sadoki waliolinda walinzi wa patakatifu pangu,
Lakini makuhani Walawi wana wa Sadoki ambao wanalinda patakatifu pangu,
hapo wana wa Israeli walipopotea na kuniacha, hao ndio watakaonikaribia
hapo wana wa Israeli walipopotea na kuniacha, hao peke yao wanikaribia ili kunihudumia, nao watasimama mbele zangu
ili kunihudumia, nao watasimama mbele zangu kunitolea mafuta na damu, asema Bwana Mungu.
kunitolea mafuta na damu, asema Bwana Mungu.
Wataingia patakatifu pangu, nao watakaribia meza yangu ili kunihudumia, nao watalinda ulinzi wangu.
Wataingia patakatifu pangu, nao watakaribia meza yangu ili kunihudumia, watalinda ulinzi wangu.
Itakuwa hapo watakapoingia kwa malango ya ndani,
Itakuwa hapo watakapoingia kwa malango ya ua wa ndani,
watavikwa mavazi ya kitani,
watavikwa mavazi ya kitani, wala sufu haitakuwa juu yao.
wala sufu haitakuwa juu yao. Wanadamu
Maadamu wanahudumu katika malango ya ua wa ndani,
watakuwa na vilemba vya kitani juu ya vichwa vyao,
watakuwa na vilemba vya kitani juu ya vichwa vyao, na watakuwa na suruali za kitani viunoni mwao.
nao watakuwa na suruali za kitani viunoni mwao. Hawatajifunga kitu chochote kifanyacho jasho.
Hawatajifunga kiuno kitu chochote kinachotoa jasho.
Nao watakapotoka
Angalia mstari wa 19 vizuri. Nao watakapotoka kuingia ua wa nje, yaani ua wa nje na kuna watu huko,
kuingia ua wa nje, yani ua wa nje wa watu, ndipo watakapoyavua mavazi yao
ndipo haraka sana watakapoyavua mavazi yao walioyavaa katika huduma yao na kuyaweka katika vile vyumba vitakatifu.
walioyavaa katika huduma yao na kuyaweka katika vile vyumba vitakatifu, nao watavaa mavazi mengine, wasije watakawatakasa watu.
Watavaa mavazi mengine, wasije wakawatakasa watu kwa mavazi yao. Watakapokuwa wameingia kunitumikia, kwa sababu watanisogelea sana, watatoka mavazi yao yana nguvu ya utakaso hujawahi kuona. Sasa wakitoka, wanapoenda kukutana na watu, wasikutane na watu kwanza, waende mahali wafue yale mavazi, wayafungie patakatifu, wavae mavazi mengine yoyote, wakakutana na watu, kwa sababu wakikutana na watu wakiwa na yale mavazi, yeyote atakayegusa lile vazi atatakasika. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Ataingiziwa utakaso na Mungu. Alipoanza kule juu, umeona anasema Israeli wameniacha. Sasa wasije wakatakaswa kirahisi kwa mavazi ya watoto wa Sadoki. Waambie wakishakaa na mimi karibu, wakitoka mavazi wakayatunza, wavae mengine, afu wakaungane na watoto wao na ndugu zao, lakini wasisubutu kwenda na mavazi yale. Ikiwa nanielewa sema haleluya. Na wakayaweka patakatifu, mahali panapolindwa sana, asije akatokea mtu akayaiba akayavaa. Kama mnanielewa ninyi watu wa Mungu, sema haleluya. Sijakusikia, inua sauti yako, sema haleluya. Sasa twende haraka haraka, andika hiki hapa, ni ukweli wa kimaandiko. Mambo yafuatayo yanatenda kazi ndani ya vazi la mtu. Moja, roho fulani. Roho fulani inayotenda kazi ndani ya mtu inakaa kwenye mavazi yake. Na ndio maana usiwe mwepesi kuvaa mavazi ya watu. Uwe makini na watoto wako wasivae mavazi ya wengine. Lakini mtoto wako mmoja uwe makini asimwazimishe mtoto mwingine vazi mpaka umeomba. Roho zisije zikahama. Unaona familia ina watoto wa kike wazuri sita, afu wote wazinzi, wote wanazalia nyumbani. Lakini utaona alianza kuzalia nyumbani dada mtu. Lakini hao watoto wa kike walivyolelewa wanazima na mavazi. Maadamu anazaa na mavazi, hiyo spirit ina mdandi na mdogo anazaa nyumbani, ina mdandi na katikati anazaa. Watoto wa huyu mzee bwana hawana adabu kabisa, wote wanazalia nyumbani. Waangalie vizuri, utagundua wanabadilishana makanga, wanabadilishana magauni, wanabadilishana masketi. Hivi nyewe mnanielewa kitu nafundisha leo? Usihamishe roho kutoka mmoja kwenda mwingine. Uwe very careful, ujue unachokifanya. Mmoja, nimesema roho inayotenda kazi ndani ya mtu ipo kwenye mavazi yake pia. Namba mbili, uwezo fulani alionao mtu unakaa ndani ya mavazi yake pia. Na ndio maana nawe nakukataza, mavazi yako yatavaliwa na yoyote, na ikibidi umpe, omba, usije ukahamisha uwezo ulionao. Namba tatu, nguvu fulani inayotenda kazi ndani ya mtu ipo kwenye mavazi yake. Yesu alikuwa na nguvu ya kuponya, ilikaa kwenye mavazi.
Waling'ang'ania mpaka walipigiana kula yale mavazi. Nguvu ulionayo ipo ndani ya mavazi. Namba 4, tabia fulani inayotenda kazi ndani ya mtu inakaa kwenye mavazi yake. Mnajua hivi vitu. Namba 5 na mwisho, hali fulani. Hali fulani. Hali ya mtu ameishi maisha gani? Alipitaje pitaje hapa duniani? Hali anayopitia mtu, elewa ile hali ile inakaa kwenye mavazi yake. Ikiwa uniamini, mwangalie Elia. Elia alipokuwa anatwaliwa, amemaliza kazi duniani, majira yake ya kuondoka yamefika. Maandiko yanakuonyesha mtoto wake wa kiroho Elisha alisema hivi, baba yangu, baba yangu. Kama unanielewa sema haleluya. Sijakusikia, sema haleluya. Maandiko yanasema Elisha na yeye akapatwa na ugonjwa wake uliomuua, na yeye alipokaribia kuondoka, mwanae wa kiroho Yehoshafat. Hebu soma. Soma Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya pili umeshawasomea. Alipokuwa anaondoka Elia, mtoto wake wa kiroho aliliaje? Alilia, baba yangu, baba yangu. Ile hali ikakaa kwenye mavazi ya Elia, na kwa sababu Elisha anayatumia, na yeye majira yalipofika, angalia kilichotokea. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14, soma.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua.
Alishikwa na ugonjwa ambao ulimuondoa duniani.
Na Yoashi mfalme wa Israeli akateremka mtazame.
Yoashi mfalme wa Israeli, mtoto wake wa kiroho, akaenda siku baba ataondoka, akaenda kukutana na
Akamlilia mbele yake akasema,
Alipofika tu kwa baba yake siku ya baba kuondolewa, Yoashi alisema maneno haya, baba yangu, baba yangu.
baba yangu, baba yangu na Israeli.
Na Elisha siku baba yake aliyokuwa anaondolewa alisema baba yangu, baba yangu. Alipoachiwa vazi na baba yake Elia, na yeye mwanaye wa kiroho siku ya kuondolewa kwake mwanaye alilia baba yangu, baba yangu, kwa kuwa vazi lile. Hali zote alizopitia Elia, Elisha alipitia. Mwenyekiti, naeleweka? Lakini na yeye mtoto alilia baba yangu. Mfanano. Kwa nini wamefanana? Vazi la Elia. Simama juu, sema leo.
Leo,
Bado hujaomba, sema leo ninakataa kufanana na yoyote niliyevaa vazi lake, magumu aliyopitia, mateso aliyopitia, mimi nakataa, sitapita kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
leo ninakataa kufanana na yeyote niliyevaa vazi lake, magumu aliyopitia, mateso aliyopitia, ninakataa, sitapita kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, tena amen.
Amen, amen.
Angalia haraka haraka Samueli wa kwanza. Tunakaribia kuomba. Leo ni siku ya maombi sana. Nakushukuru mwenyekiti kuniruhusu watu wa kanisa la mji kesho waje na mavazi ya wapendwa. Maana leo nataka nimalizane na mavazi yao. Wewe unakombolewa leo. Kwa kuwa wewe vazi unalo, utalishika ile vazi lako. Kama unanielewa sema haleluya. Lakini kuanzia kesho utaanza kutembea na vazi la mpendwa wako fulani. Angalia, ninakaribia kumaliza. Daudi kwa nini alikuwa mfalme? Ninajua umesikia mahubiri mengi ya sisi wahubiri. Leo nitakuonyesha kitu hujawahi kuona. Kwa nini Daudi alikuwa mfalme? Mungu alimkataa Sauli, hataendelea kuwa mfalme, na akamwambia Nabii Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese, maana mmoja mtoto wake nimemchagua kuwa mfalme. Kama unanielewa sema haleluya. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka nabii akaenda akafika kwenye nyumba ya Yese na akamtia Daudi mafuta mbele ya ndugu zake. Lakini unielewe, popote penye ufalme, anayerithi ufalme ni mtoto wa mfalme. Funga mkono wako juu kama tunasikiliza. Na Yese baba yake Daudi hajawa mfalme. Mfalme wa kwanza wa Israeli ni Sauli. Na ufalme Maanake baba akiondoka mtoto anapokea, huyu mtoto akiondoka mtoto wake anapokea. Na Sauli alipokaa kwenye kiti alizaa watoto, na mtoto aliyekuwa anaandaliwa kuchukua ufalme ni Jonathan. Kama unanielewa, punga mkono wako juu. Sasa Daudi ametiwa mafuta, Mungu anamtaka Daudi, lakini Mungu anajua katika shule ya ufalme atakayekuja kupokea ni mtoto wa Sauli ambaye ni Jonathan. Sasa Mungu anafanyaje? Utagundua yafuatayo. Alipotiwa mafuta ili awe mfalme, Mungu alihakikisha Daudi anakaa kwenye nyumba ya Sauli. Alafu akikaa kwenye nyumba ya Sauli ataazimana mavazi na Jonathan. Na yeye anapovaa vazi la Jonathan, ufalme unahama. Soma Samueli wa kwanza.
Roho ya Yonathani,
Roho ya Jonathan, mtoto anayeandaliwa kuwa mfalme, Ikaambatana na roho ya Daudi.
ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda
Jonathani akampenda Daudi kama anavyoipenda roho yake mwenyewe.
kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile,
Akamtwaa awe mwanaye. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Yaani Sauli akamtwaa Daudi, alafu roho ya Jonathan ikaambatana roho ya Daudi. Jonathan akampenda Daudi kama anavyoipenda roho yake. Sauli akamchukua Daudi, utaishi nyumbani kwangu kama mwana. Kama unanielewa sema haleluya. Soma.
Sauli akamtwaa siku ile,
Sauli akamtwaa siku ile,
wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake.
wala hakumwacha arudi nyumbani kwa baba yake.
Nao Yonathani na Daudi wakahaidiana kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe.
Yonathani na Daudi wakaidiana ya kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe.
Ndipo Yonathani akalivua
Sikia kwa makini mstari wa 4. Ndipo Yonathani akavua joo alilokuwa amelivaa.
alilokuwa amelivaa
Hebu sema alilokuwa amelivaa. Ndipo Jonathan akavua vazi alilokuwa amelivaa,
akampa Daudi
akampa Daudi akalivaa,
na mavazi yake mwenyewe,
na mavazi yote ya Jonathan akamkabidhi Daudi, hata na upanga pia, na upinde wake, na mshipi wake.
hata na upanga wake pia, na upinde wake, na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali
Daudi alipovaa tu yale mavazi ya Jonathan, akatoka kwenda kila mahali
alikotumwa na Sauli.
alikokuwa sasa anatumwa na Sauli. Sauli hamtumi tena Jonathan, maana Jonathan amemvalisha Daudi mavazi. Roho ya ufalme iko juu ya Daudi. Anayetumwa sio Jonathan, anayetumwa ni Daudi. Na kila mahali anakokwenda Daudi anapokea heshima, maana amepokea roho ya ufalme. Piga kelele, sema ya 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 ya.
Ya.
Leo alipoenda, soma, hujamalizia kitu hapo. Alienda na akawa mkuu wa wapiganaji vita, maana amiri jeshi mkuu. Soma, hujamaliza hapo.
Basi Daudi akatoka kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili.
Akatoka kila mahali anatumwa na Sauli, amtumi tena Jonathan. Kila mahali anayetumwa ni Daudi. Kwa nini anatumwa Daudi? Anatambulishwa yeye ndiyo mfalme, sio Jonathan. Kwa nini ni Daudi? Amevaa mavazi ya Jonathan aliyekuwa mrithi wako Sauli. Maadamu ameyapata mavazi ya mwanao uliyetaka kumwachia ufalme, mwanao hatakuwa mfalme. Hiyo hali ya ufalme, uweza wa kifalme, roho ya kifalme haipo na Jonathan, ipo na Daudi. Hao mavazi ya Jonathan. Endelea kusoma hapo.
Akatenda kwa akili.
Akatenda kwake.
Sauli akamweka juu ya watu wa vita.
Sauli akamweka juu ya watu wa vita, amiri jeshi. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Sija kusikia bado, sema haleluya. Hebu simama juu, nenda kwa watu saba, mwambie mbona una dua dua. Nenda kwa watu saba, mwambie na wewe ulivaa vazi la mtoto wa mganga. Mwambie si unajua na wewe ulivaa vazi la mtoto wa mganga wa kienyeji. Ikiwa kila mtu ananielewa aseme haleluya. Asema haleluya. Daudi hakuwa mfalme peke yake kwa sababu alitiwa mafuta. Hapana, bado Mungu alitengeneza Mazingira ili akate generation ya Sauli isiendelee kuwa na ufalme, akampeleka Daudi akawa kama mwana, alafu aliyetakiwa kurithi ufalme akamvalisha mavazi. Alafu Sauli akaacha kumtuma Jonathan, na wala Sauli haelewi kinachotokea, ila yeye anasikia tu kumtuma Daudi, nenda wilaya zote, nenda majimbo yote, waongoze watu wa vita. Lakini kilichosababisha, kilichohamisha kutoka Jonathan kwenda Daudi ni mavazi ya Jonathan. Na wewe kuna uwezo Mungu alikuandaa uliupoteza siku uliyomvalisha mtu vazi lako. Ninanyang'anya leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nyang'anya leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nyang'anya leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nyang'anya leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Punga mkono kama umenielewa vizuri vizuri. Sijakusikia, punga mkono wako kama umenielewa. Ina mkono juu, sema leo, uweza wangu wowote uliohamishwa kwa njia ya mavazi yako ukaelekea mtu mwingine, leo leo ninanyang'anya kwa jina la Yesu.
Leo uweza wangu wowote uliohamishwa kwa njia ya mavazi yangu ukaelekea mtu mwingine, leo nanyang'anya jina la Yesu.
Omba, omba, omba.
Ninanyang'anya kwa jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu nanyang'anya uwezo wangu wote uliohamishwa kuelekea mtu mwingine kwa njia ya mavazi. Nanyang'anya, nanyang'anya, nanyang'anya.
Nyang'anya, nyang'anya, nyang'anya.
Rejesha, rudisha, rudisha, rudisha. Rabasakata, rabababa, yanda rabasakata. Kwa
Lakini elewa, ufalme unahamishwa kwa mtoto, na Mungu hataki generation ya Sauli iendelee kubeba ufalme. Alikata vipi Mungu? Aliruhusu Daudi akubalike na Sauli, na alipokubalika akapendwa, na anayeandaliwa kuwa mfalme ajaye Jonathan. Na alipompenda alihamisha hiyo neema. Biblia inasema kwa kumpa Daudi mavazi yake. Nimekuonyesha alipomkabidhi tu mavazi, Sauli king akaanza kudedicate majukumu kwa Daudi, na ni majukumu ya prince anadedicate kwa Daudi kwa kiwango cha kumwambia ukawe kamanda. Maana yake anamwandaa kuwa amiri jeshi. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Bado sijakuelewa, sema haleluya. Sijakusikia, sema haleluya. Wazazi wengine mlihamisha uwezo mkubwa wa watoto wenu kama Sauli tu. Mliwaalika watoto wengine kwenye manyumba zenu na ulimwambia mwanao, msaidie ndugu yako mavazi bwana, wewe unayo mengi. Ulihamisha uwezo. Leo kama Mungu aishivyo, kama Jehova Mungu wangu aishivyo, uwezo wako na wa watoto wako uliohamishwa unarejea kwa jina la Yesu aliye hai. Unarejea kwa jina la Yesu aliye hai. Urejea kwa jina la Yesu aliye hai. Urejea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mimi najua ambavyo una roho nzuri, unakusanya mavazi unawapelekea yatima. Na ndio maana yatima wengi they are very strong. Yatima wengi, watu wanasema kwa nini watoto yatima wanatokea kuwa watu wakubwa? Wanatokea kuwa watu wakubwa kama Daudi. Kwa wazazi waliofanikiwa walipeleka mavazi ya watoto wao kwa watoto yatima, na walipopeleka hawakuomba, neema ikawa. Na mimi sikukatazi kuwalea yatima, ni wajibu wangu na wako, ila utaombea mavazi. Hivi mmenielewa? Mnapokaa chini mbona mnasikitika sana? Hata ukisikitika si ulishakosea. Cha kumshukuru Mungu tumekuja kwenye maombi. Hamna haja kusikitika. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Haya ndio majira uliyokusudiwa na Bwana. Ule uwezo wako unarejea kwa jina la Yesu aliye hai. Ile neema irejee kwa jina la Yesu aliye hai. Irejee kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Lufyakiro, Daudi anakuwaje mfalme? Sio peke yake mafuta. Mungu alishasema mfalme ni Sauli, na ufalme ni kurithisha kwa watoto. Mfalme anayekuja ni Jonathan. Tunamfanyaje Daudi kuwa mfalme? Jonathan utampenda, alafu utampa mavazi. Akishavaa tu mavazi yako, yeye ndio prince. Imeisha. Kama unanielewa sema haleluya. Sijakuelewa sema haleluya.
Na wanaosoma Biblia wanajua Sauli alipoanza kumwinda Daudi ili amuue, anamuonea wivu. Jonathan alisaidi na Daudi. Kwa nini Jonathan anasaidi na Daudi? Jonathan anaona sasa mfalme ni nani? I'm not a king. Sifili hata huo ufalme. Na mimi mwenyewe naona mfalme ni Daudi. Akasaidi na Daudi. Kama unanielewa sema haleluya. Tunaanza leo kuombea mavazi. Uko tayari? Leo ndo tunaanza ukombozi. Leo naanza kukukomboa leo. Funika Biblia yako, simama juu. Unaweza,
Unaweza, unaweza, e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, unaweza, unaweza,
Simama juu, inua mikono yote juu. Inua mikono yako yote miwili juu.
unaweza.
Inua sauti yako,